Last, last, the law has caught up with the famous Rish Kamunge. Who is Rish Kamunge? Rish Kamunge is a Kenyan woman based in Nairobi who owns a travel agency by the name Trustpin Agency Limited. Sawa sawa. Sasa wadau, Rish Kamunge ako kwa ngori. Jana niliona kwa Citizen TV, people had stormed into her offices along Moi Avenue. They want to be paid their money back. Why? Because Rish Kamunge promised them jobs in abroad, Mauritius and other countries, but she never delivered. Now, people who have been affected or people who have been conned by Rish Kamunge want their money back. That is why they stormed into her offices. They want to be paid their money back. As we speak right now, Rish Kamunge has been arrested. Hapo ndio shida yote itaanzia. This is Kenya. This is Nairobi. People who have been conned, you must pray. I am telling you, you must pray. Sawa sawa. Especially if you got your money in the right way, isipotee, isikunywe maji. Juu as we speak right now, kuna mjamaa amekaa mahali kwa ofisi, ana swing na kiti, anaanza kupiga hesabu ya vile atakula ngapi kutoka kwa Rish Kamunge, ndio Rish Kamunge asifungwe. Sawa sawa. Na wewe pesa yako ikunywe maji. Now, you must pray. Otherwise, hiyo pesa itakunywa maji. Imagine someone ameuza shamba, people have sold properties, okay? People have taken loans, okay? Just to go get these jobs. But Rish Kamunge ni nani? Rish Kamunge must make it or make it in Nairobi, yeah? Ameona mnamletea madoo. Imagine she has conned people billions of money. Yeah, billions of money. There's this one gentleman niliona akisema alimpelekea 423K. Another woman who says she's a driver alimpelekea 140 something K, sijui tena akampatia tena zingine ngapi. Can you imagine? Na hizi ni kesi za watu tu wachache. Una imagine Rish Kamunge amekuwa akitapeli watu wangapi kwa hii nchi? You know what? After some time Rish Kamunge atatoka. Sawa, atatoka, of course atahongana. Si mnajua vile the game happens. Atahongana, atoke. Akishatoka hapa nje, acheze chini ya maji kidogo. Then she will come up with another company and a different registration. Naendelee na kazi kama kawaida. Sasa wajinga ndio wanaliwa. Wajinga ndio wanaliwa. People had warned Kenyans about Rish Kamunge. One of the people who warned Kenyans about Rish Kamunge kuanzia kitambo is a lady by the name anaitangwa Mercy. Is it Mercy Official? The Mercy Mama Boys. But because she also had interest in the agency business, watu wakadhania ni wivu. But Mercy alikuwa ashawa warn. Na mwenye alikuwa na masikio alisikia. Mwenye hakukuwa na masikio hakusikia. Watu walikuwa wanasema, oh,
Watu wanaonea Rish wivu. She's making it as a woman.
Making it by conning people. That is not making it. It is thuggery. Alambo uso na shetani.